Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa NSONG'WA Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asilia isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Tuna dawa yetu inaitwa Bunyoro. Dawa hii Bunyoro ni dawa ambayo inatibu magonjwa yote ya zinaa. Kama una changamoto ya magonjwa ya kisonono, una matatizo ya ugonjwa kaswende, pangusa, fangasi sugu, PID, na pengine inaweza kuwa umekuwa ukitibu sehemu mbalimbali na una tatizo linakuwa liishi najirudia, unatibu inajirudia, tukushauri upate tiba ambayo itaweza kuondoa matatizo haya. Maana yake unapokaa na ugonjwa mmoja unazalisha ugonjwa mwingine. Kwa hiyo tukushauri kama una changamoto hizi, tutembelee NSONG'WA Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia, na hautohangaika tena. Lakini yawezekana uko na changamoto ya matatizo ya kinywa. Yawezekana meno yanauma, wakati mwingine ukipiga mswaki meno yanatoa damu, au wakati mwingine huwezi kula kitu kigumu, au wakati mwingine unakuta meno yametoboka, umeshang'oa meno mara mbili, mara tatu, mara nne. Sasa usiweze kuwa kibogoyo kwa sababu ya kuwa na changamoto ya bakteria wa kinywa ambao wanashambulia meno na hata kupelekea kuwa na changamoto ya kinywa ya meno na kuendelea kung'oa meno, na watu wengine wanakuja kufikia miaka 50 una meno umeshayamaliza. Tukushauri, tuko na dawa nzuri sana ambayo inatibu bakteria wote wa kinywa, inaimarisha ulinzi wa meno, lakini pia inazuia hata kama jino lilotoboka kuondoa maumivu yote, lakini pia meno ya kulegea legea inaondoa. Tuna dawa yetu inaitwa Butino. Dawa hii Butino ni dawa nzuri sana kwa matatizo ya anayesumbuliwa na meno, aidha yanauma, yametoboka, yanatoa damu, fizi kuvimba, fizi zinatoa usaha, wakati mwingine kung'oa meno, meno yanalegea, meno yanakuwa na ganzi. Tumia dawa hii Butino, ndani ya siku 7 utafurahi na utaepuka kung'oa meno kama ulikuwa na changamoto ya namna hiyo. Lakini yawezekana wewe uko na changamoto ya ugonjwa wa mshipa wa ngiri, maana yake tezi dume, au korodani inauma imevimba, au maumivu ya korodani, au unakuta wakati mwingine kuna mshipa kutoka kwenye paja, kwenye korodani kupanda juu ya paja. Basi yote yawezekana mbegu zako ni dhaifu, huwezi kutungisha mimba. Tunao dawa yetu Mwiyumba. Dawa hii Mwiyumba ni dawa nzuri sana kwa ajili ya matatizo ya mshipa wa ngiri, tezi dume, kuvimba korodani, korodani kuingia ndani, kuvimba pembezoni mwa paja kwenye kinena pale, au maumivu ya korodani au mshipa unatoka kwenye korodani kuja kwenye paja, au mbegu zako ni dhaifu, huwezi kutungisha mimba, ama yawezekana pia uwezo wako wa tendo la ndoa ni mdogo. Tukushauri tumia dawa yetu Mwiyumba, au utaondokana na shida hiyo. Na kama una uvimba kwenye korodani hautofanyiwa operation baada ya kutumia dawa hii ya Mwiyumba. Lakini yawezekana wewe uko na changamoto ya kukojoa kitandani. Yawezekana mtoto wako amefika mpaka umri mkubwa anakojoa kitandani, ama yawezekana pia wewe mwenyewe mtu mzima una changamoto ya kukojoa kitandani, au yawezekana uko na changamoto ya kibofu cha mkojo, unakuwa na uwezo wa kuzuia mkojo kwa muda mrefu. Ama yawezekana wewe umefika hatua mpaka umewekewa mpira kwa sababu ya changamoto ya mfumo wa mkojo, tezi zimekuwa zimevimba au kibofu kina changamoto. Tumia dawa yetu ya Milembe. Dawa hii ya Milembe ni dawa nzuri sana kwa changamoto za namna hiyo. Kama ni wewe au ni ndugu yako, rafiki yako ambaye amekuwa na changamoto ya kukojoa kitandani, au wakati mwingine anakuta kwamba hawezi wakati mwingine kuzuia mkojo, atumie dawa yetu hii Milembe ili aweze kuepuka na aibu na adha ya kuweza kudhalilika kutokana na changamoto ya kukojoa kitandani, aidha ugenini au unapokuwa na mwenzi wako. Lakini yawezekana wewe uko na changamoto ya kushindwa kufika safari ukiwa na mwenzi wako. Tuna dawa yetu Nkamba. Hii ndio huleta heshima ya ndoa. Heshima ya ndoa maana yake inakuheshimisha mwanaume. Unaweza ukawa wewe mwanaume unakutana na mwenzi wako, dakika 2 umefika safari, mwenzio bado kabisa ndo anasubiri kuanze safari. Hii ni aibu kwa mwanaume. Kama una changamoto hii, tunaomba ututembelee ili kuepusha aibu hii. Lakini yawezekana unaweza kwenda mzunguko mmoja alafu baadaye huwezi tena mpaka siku nyingine tena. Hapana, haujafika kwenye hatua ya namna hiyo. Yawezekana Pengine ni kwa sababu ya maradhi, changamoto ambayo pengine hukujua ni wapi utapata tiba, ama yawezekana umetumia dawa nyingi na hukupata suluhisho. Tukushauri tumia dawa hii ya Nkamba, itakuwezesha mwanaume umudu kwenye tendo la ndoa zaidi mara tatu mara nne na zaidi. Na ukumbuke kwamba mwanaume rijali aliyekamilika ana uwezo wa kwenda mzunguko mmoja si chini ya dakika 30 mpaka 45, lakini kama unaenda dakika 3 dakika 5, hili ni tatizo. Na mwanamke ili aweze kufika safari hahitaji dakika 3 5 za kwako ambazo unazishia, maana yake utakuwa unamwacha kila siku, na ukimwacha kila siku maana yake unamtengenezea kisilani. Epuka adha hiyo, usidharaulike kwa sababu hiyo. Tunayo dawa nimekuambia Nkamba, huleta heshima ya ndoa, maana ya kukuimarisha kama mwanaume na kujiamini unapokuwa na mwenzi wako, sio unaenda una wasiwasi ya nini, jiamini. Lakini inawezekana una changamoto ya tatizo la chunusi zisizoisha usoni. Mimi situmiage mafuta sijui ya namna ya mafuta uso wangu na mafuta, sijui mimi na chunusi, sijui mimi na kovu nilifanyia operation, nilipata moto, niliungua moto na makovu, au mimi nilipata ajali na kovu aliishi na nifanya nikose amani. Acha kuwa na wasiwasi hilo. Tuna dawa yetu. Tuna dawa yetu ya Sele ambayo inaondoa chunusi za aina yoyote, lakini nje ya kuondoa chunusi inaondoa makovu ya aina yoyote. Bado pengine ngozi yako ni ngumu, kama hawajakwambia basi umepata bahati ya kuambia Dr. Damaki hatuhitaji ngozi hiyo. Tumia dawa ya Sele ambayo itakupa heshima ya kulainisha ngozi yako, itakuondolea makovu, itaondoa chunusi, allergy ya chunusi, allergy ya mafuta ya siku, ukipaka mafuta unatoka chunusi hautopata ukitumia dawa hii ya Sele. Dawa hizi zote na zingine utazipata wapi? Tuko Moshi mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho Road. Ukifika hapa kituo chetu ni kikubwa kabisa, kiko barabarani, utahudumiwa. Lakini pia kama uko Arusha utafika Ola City karibu na kituo cha Masista. Lakini kama uko Dar es Salaam tuko Mbezi Mwisho, stendi ya Magufuli kwenye roundabout ya Goba, tuko jirani hapo, ukipiga simu utapokelewa. Lakini kama uko Dodoma tuko Dodoma mjini na tuko Morogoro mjini, lakini pia tuko Shinyanga maeneo ya Kahama mjini, lakini pia tuko Mwanza Buzuruga karibu na shule ya msingi ya Buzuruga. Lakini pia tuko mkoa wa Simiyu, tuko Maswa Mnadani B maarufu kwa Mama Alfonsi. Lakini pia tuko Iringa, tuko Songea na pia tuko Mbeya Nzove karibu na Suma JKT. Kwa ujumla tuko sehemu kubwa sana kwa Tanzania. Lakini pia nje ya Tanzania tunapatikana Zambia, Ndola, Mushiri, Bonano, lakini pia tuko DRC Congo na pia Botswana tuko na kituo tunakiandaa, si muda mrefu itakuwepo pale Broadest Tawana, utaweza kupata huduma zetu. Lakini pia unaweza ukatutembea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa Facebook utaandika NSONG'WA Traditional, Instagram utaandika NSONG'WA Traditional na YouTube utaandika Damaki TV. Lakini pia unaweza kutembea kwenye website yetu kwa kuandika www.damakiherbalclinic.com. Afya yako ni jukumu letu.